Shinda. Sasa unaona mtu anakaa shida huku. Na kwani ujisikize? Unajisikiza like unasikia uko fiti, si ukufe.
Unajua venye nauma na kichwa wewe.
Brian, the prank that umefanya prank mzuri na imeweza kukuonyesha the kind of a woman that you have. Sababu hiyo prank hata Senior Dave hakuwa anajua kama ni prank, pia yeye alikuwa anaona kama ni ukweli that wewe uko na hizo maumivu ama wewe ni kiwete. Kama venye bibi yako amesema yeye hataki mtu kiwete kwake. Hiyo inakuonyesha kuwa huyu mwanamke hakuwa hapo sababu alikuwa anakupenda sana, lakini pesa yako ndio ilikuwa imemuweka pale. But wakati amekuja akaona that umekuwa kiwete, ameona sasa pesa imeisha, ameona sasa hakuna pesa ingine itapatikana, sababu hata kama iko hii yenye iko saa hii kwanza sasa itatumika kukutreat. Ameona that kazi imeisha, that why umeona huyo mwanamke akireact venye amereact. Kitu ingine, hiyo reaction alikuwa anajaribu kuficha yule mwenye ako kule ndani ndio asikuje kujulikana. Hakuwa anajua kama huyu mwenye uko naye Senior Dave, hakuwa anajua kama ni mtu mwenye anaweza fika pale kwa kusanitize. That why unakuta wanachat mpaka mkiwa hapo, na akijaribu kumweleza aweze kucool down na asitokelezee. Na the reason alikuwa anamwambia hivyo ni sababu kitu ya kwanza hapa alikuja akaona we umekuwa kiwete, so ni lazima angejaribu kuficha yule, sababu alikuwa anaona hata we ukienda hospitali ama nini ataachwa na yule. Lakini swali langu ni Brian, haujaweza kunotice huyu jamaa na unasema ni neighbor, ama haukuwa umemuona? It seems haukuwa umemuona after waliama. Na wakati umepigania simu kule, huyu dem mwenye sasa amekuja hapa kukupenda, huyu dem wakati alipigia bwanake alimwambia aweze kukuleta huko. Mbona alikuwa anasema upelekwe akijua ako chini ya kitanda? Hii inaonyeshana kuwa after hawa watu waliweza kuama, bado hamukuwa mumejuana vizuri. That why jamaa kuwa anajua kama wewe ndio unaenda pale. Kama mnaona hadi watu wangu. So the prank imeweza. Lakini chenye naweza taka kukuambia, it take time. Huyu msichana amekuja na the reaction ya huyu msichana, huyu msichana ni weird. Guys, acheni tuache kuona mapenzi, sababu kitu ya kwanza, huyu msichana Mama V ama anaitwa nani, anapenda bwanake. Kama mnaweza elewa hapa, huyu dem anapigania bwanake aweze kutolewa. Hata hapa vyenye anasema ati wanaweza kaa na huyu Brian. Huyu dem anafikiria Brian akimkubali ataweza kumwachilia bwanake. Hiyo ndio ile maandiko kwa huyu msichana, na huyu msichana anampenda bwanake sana. So hata mkikaa hapa pia inakaa ni kama kuna kitu inataka kujileta. Sababu kitu ya kwanza, huyu demu amemwambia naweza nikakusaidia kupata mtoto. And at the same time anaonekana hataki kuongea, ni kama yeye anajua kwenye mtoto wako. Akiulizwa anamwambia tutaomba, but nitakusaidia kupata mtoto. Does it mean that huyu dem anaweza kuwa anajua kwenye mtoto wako? Before nilikuwa na katrust kadogo yenye nilikuwa naona that huyu dem labda ajui. Lakini sasa hapa venye ana trick Brian inatuonyesha ni kama anajua. Kitu ingine hapa unamuona akijileta kwa mapenzi, according to my view, ni kama huyu dem anataka sasa Brian aambiwe alilala na yeye kama vile alipata bwanake na bibi yake, ndio iende draw, ndio Brian sasa akubali kufungulia yule. Sababu hizi picha ama hizi videos kama zinaweza enda ama zinaweza pelekana hivyo, yule jamaa akitoka atasema niliwapata na bibi yangu, so wewe ulinipata na bibi yako na sasa imeenda draw. Kitu ingine, huyu demu venye anaomba 200, aombi 200 sababu hana kitu ya kukula. Anaomba 200 ndio aweze kupata hii namba ya Brian, ndio wakuwe wanachati na Brian, aanze kuchatisha Brian, na sababu anapenda bwanake.
In case bwanake atoke, huyu dem anataka njia ya kutetea bwanake. Kama watu hamjaelewa hapo, huyu dem anataka njia ya kutetea bwanake. Ndio wakati yule atakosa kuachiliwa, atasema hata mimi tumekuwa tukiongea na Brian, lakini ajui kama kamera zitaweza kuonyeshana how it is started. So hapa kuna trick, hapa kuna kitu imefichwa sana. So tusione huyu dem kupenda Brian tukaanza pale kusema ati Brian chukua huyu dem ndio mkue mume yule amechukua bibi yako na wewe uchukue wake. But for me I would tell Brian, the KDF, take your time. Take your time na ujue triki ni mingi. Take your time na ujue shetani anatumianga wanawake. And if I were you Brian, kupigiwa simu utapigiwa simu sana na wanawake. Watu watakutafuta sana. Wanawake wenye wanakuona kwa social media watakutafuta sana. But if I were you, let me say that you will not be the first to be the single father. There are so many single fathers. But mimi naweza nikakwambia if kama utapata huyo mtoto wako, you take your time, ulee yule mtoto. Ulee yule mtoto mpaka useme nao najipea 2 years time or a whole year time niweze kulea huyu mtoto bila kupea another lady chance. Watu mpaka wakusahau, ndio sasa urudi uingie kwa ground utafute yule msichana mwenye unataka. Lakini hawa wote wenye wako kwa social media, wenye watakutafuta, wenye wanakutaka, they know what you have. They know you for now. They know what you, ni nini uko nacho. So wengi sana watakukujia because wanajua ni nini uko nacho, lakini si sababu ya mapenzi. So KDF, take your time, don't rush. Don't rush. Na hata huyu msichana naona watu wengi pale kwa nini kwa comment amchukue nini nini. Guys, we never know. Hatujui kama huyu dem ako na trick. Sababu huyu dem tukisikiza, huyu dem analia na bwanake atolewe, bwanake aachiliwe. Huyu dem anapenda bwanake sana. So ile trick yenye ana trick Brian hapa ni ndio wakue kimoja, na after wakikuwa kimoja aweze kumwachilia, then atarudi kumwambia siwe nimelala na wewe, Na si bwanangu alilala na bibi yako, Sasa unaweza muachilia, tumeenda draw. Are you getting me guys? So tusione kupendwa tena. Sijui kama mmeona venye aka kasichana kamechange mara moja. Sijui kama mnaona huyu msichana ana act ni kama mtu ametumwa. Mi sijui kwa nini mnaona mapenzi ya muone hivyo. Sijui kama mnaona huyu dem anapigana sana ajiingize kwa Brian. Ni kama yani anakaa ni kama mtu ako na kamtego fulani. So Brian, be very much careful. Kuwa makini sana. Guys, can you watch this clip very well? Mtu wise ataweza kusoma that hapa si mapenzi. Hapa kuna something. Watch this video guys.
Na sasa mbona unanitreat kama mimi si mwanamke?
Nani amesema wewe si mwanamke? Si umevaa skati ama sijui.
Mimi nakushika hivi hadi huwezi nipea dakika moja na kushika hivi kama umeondoa mkono.
Hebu acha za ovyo. We, we, wewe wewe kitu unaweza kafanya ni tuelewane, tuone venye naweza nikapata mtoto wangu.
Mimi nakwambia tutafute mtoto tuanzie familia.
Period. Tutafute mtoto, si ndio maana natafuta? Ama unasema kutafuta kitu gani? Kutafuta nini? Kutafuta wapi? Ama kutafuta unamaanisha nini ukisema kutafuta?
Basi siuende uongee halafu bwanangu atolewe halafu.
So watu wangu nawapenda sana tena zaidi. Acha niachie hii video hapo, but Brian, be careful, take your time and Mungu atakupea the right person, sababu yule yule alikuwa kinyangalika. So take your time na Mungu atakupea the right person and wa kukulelea mtoto, sababu saa hii hautakuwa unatafuta tu mpenzi wako, utakuwa unatafutia yule mtoto mama, utakuwa unatafuta mtu wa kulea yule mtoto, hautakuwa unatafuta tu mtu wa kukupenda, sababu wewe unaweza pata wa kukupenda, nje wa kupenda yule mtoto? Wewe unaweza pata mtu wa kukaa na wewe, nje wa kukaa na yule mtoto? Hizo ndizo sasa ile maswali yenye unafaa kuwa unajiuliza. Wa kukupenda ni wengi, Utapatana na wao wengi sana wa kukupenda, lakini wakupenda huyo mtoto kwa kweli utampata? Hiyo ndio ile maswali sasa unafaa ukuwa unajiuliza, lakini be very much careful guys. Nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.